Habari wapenzi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika keki ya maziwa, keki tamu sana. I hope mtaangalia mpaka mwisho ili muweze kujifunza kitu chochote. Kwa kuanza, haya ndio mahitaji yangu. Hapa nina mayai 4, sukari nusu kikombe, unga wa ngano kikombe kimoja pamoja na arki. Nimetumia arki ya vanilla. Mayai yako yawe room temperature ambayo hayakuwa katika friji. Kwa kuanza, utaanza kuyapiga mayai yako. Kama tunavyoona hapa sasa, mayai yako manjano. Kwa hiyo we utayapiga mpaka yatoke kwenye umanjano na yawe meupe. Hapo mchanganyiko wako utakuwa tayari. Na kadri unavyopiga ndivyo unavyoweka sukari kidogo kidogo mpaka nusu kikombe ya sukari imalizike. Hii recipe ya milk cake ni simple na ingredient zake ni kidogo na ni tamu sana. Kama hujawahi kujaribu, angalia recipe mpaka mwisho, halafu jaribu, baadaye utanipa feedback katika comment section. Pia niwakumbushe tu kwa wale ambao hawajasubscribe, tafadhali na kuomba uguse neno lililoandikwa hapo chini subscribe pamoja na kengele, kwani kufanya hivyo utanisaidia mimi chaneli yangu kukua. Na kwa wale ambao tayari wamesubscribe, asante sana, wewe ndio chanzo cha mimi kuendelea kuposti video kwa wewe mpenzi subscriber. Na hapo sasa nimeweka arki yangu na mchanganyiko wetu kama mnavyouona sasa upo tayari, umekuwa mweupe na umevimba. Sasa hapa nitaweka unga wa ngano, nitaweka kidogo kidogo na nitauchunga. Na baada ya kuweka unga wa ngano, basi usitumie tena mashine kwa sababu tunataka keki yetu iendelee vile vile kuvimba, isije ikarudi chini. Unapotumia mashine, haya mayai yalovimba yanaweza yakarudi chini baada ya kuweka unga. Kwa hiyo tumia mwiko au tumia spatula au tumia mchapo kama hivyo, na utakoroga kama unavyoona kidogo kidogo, bila kutumia nguvu, bila kutumia haraka, mpaka unga wako utachanganyika wote. Na kama kuna pishi lolote unataka mimi nitengeneze recipe, naomba uniandikie hapo chini, nitafurahi na pia nitatengeneza kwa ajili yako. Na nilivyoanza tu kupiga mkate wangu, jambo la kwanza niliwasha oven. Niliwasha kwa moto wa 180. Kwa hiyo hiyo ndio step ya kwanza kabla ya kuanza kupiga keki yetu, ni kuwasha oven. Utakoroga kama hivyo unavyoona mimi nafanya mpaka utakapochanganyika vizuri. Unaona bado imevimba vile vile kwa sababu sikutumia nguvu sana wakati wa kuchanganya unga wangu. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka kwenye tini ya kuchomea, halafu tutachoma kwa dakika 20 mpaka 25, lakini pia itategemea na nguvu ya jiko lako. Kuna baadhi ya makuka yana nguvu sana, kuna baadhi hayana nguvu, lakini dakika 20 ndio za mwanzo. Hapa napiga piga kidogo ili kutoa hewa iliyokuwemo ndani ya keki yetu. Wakati keki yetu ipo katika oven, sasa hivi tunatengeza milk syrup yetu. Hapa nina maziwa ya ng'ombe na evaporated milk na nina maziwa mazito ama maziwa ya sona, wengine wanaita condensed milk. Haya ni maziwa ya ng'ombe kikombe kimoja, na haya maziwa ya evaporated milk nitatia tini yote nzima, na pia nitatia robo tini ya maziwa ya sona. Inategemea na wa sukari, upendaji wako wa sukari, lakini kikombe kizima cha tini nzima ya sona ni nyingi sana, aidha tia robo ama nusu. Utakoroga mpaka kuhakikisha sona yote imeyayuka. Na sasa keki yetu tayari imetoka katika oven, na kujua kama keki yako imeiva, tia kijiti na ukikitoa unaona kipo kikavu. Utachukua uma na kuchoma choma Hivyo kufanya hivi itasaidia tutakapotia ule mchanganyiko wetu wa maziwa uingie mpaka chini. Nawakumbusha tu hii ni milk cake, ni keki ya maziwa. Kwa hiyo utachukua ule mchanganyiko wako na utautia. Na hapa keki yetu bado ipo imoto. Kwa hiyo utatia nusu mchanganyiko wako wa maziwa katika keki yako. Baada ya hapo utaiacha ipoe. Ikishapoa utamalizia nusu nyingine. Kama mnavyoona, ukitia tu maziwa yanakwenda chini, yananyonywa na ile yananyonywa na keki yetu. Kwa ndo keki yetu ndani inapata moist, ndio inakuwa keki ya maziwa. Kwa hiyo baada ya kumalizia nusu utaiacha kwanza ipoe. Kisha poa, baadaye unakuja kumalizia nusu nyingine ya maziwa. Hapo sasa ni imepoa, namalizia nusu nyingine ya mchanganyiko wangu. Na ukishamaliza kutia maziwa yako, unatakiwa uweke katika friji kwa muda wa lisali moja, ndio uanze kuikata na kuserve keki yako. Na pia muda wa kuserve maziwa yako kama yamebakia, ukiserve kwa juu utachuruzia tena maziwa yako. Hii process ninayofanya sasa hivi ni optional, sio lazima. Ni optional. Kwa hiyo mimi naweka caramel kwa kuzidisha utamu, lakini kama nilivyosema mwanzo, kuweka caramel sio lazima. Baada ya kutia maziwa yako, iweke kwenye friji kwa muda dakika 10 au hata ukiiweka overnight ni vizuri zaidi. Halafu tayari kwa kuliwa. Na hapa naendelea kuipamba, natia hizi ni pistachio. Keki yetu iko tayari. Kwa hiyo mimi sasa nitaenda kuweka kwenye friji kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 keki yetu sasa hivi ni muda wa kuikata pamoja na kuila. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza kitu chochote na mumeenjoy. Ikiwa ni hivyo basi tafadhalini na kuomba mu subscribe na mu like video yangu. Ni recipe nzuri sana, kama hujawahi kufanya jaribu, ni tamu, watoto wanaipenda. Hata naamini na wewe ukijaribu watoto wako wataipenda, hata wewe mwenyewe utaipenda. Shukran na tutaonana katika video nyingine.